Lakini tunachukulia mambo ya amani mkazo mkubwa. Without peace, without security, hatutakuwa na maendeleo. Watoto hawatasoma, kina mama hawatakaa kufanya kazi yao nyumbani, kina baba hawatafanya kazi yao. Hata ni aibu kubwa kusikia mwenyekiti wa kanisa akisema mnakaa katika collective villages au camps katika nchi yetu 60 years after independence. Hiyo hatuwezi kukubali, na tutahakikisha kama bunge ambao tunakadiria matumishi ya pesa, kama pesa ndio iko upungufu, tutawaongezea. Kama askari wako wapungufu, tutawaongezea ili wakuje wasaidie majirani wenu kule chini na nyinyi huku mkae kwa amani. Na kule Western, kutoka kwangu kuingia Uganda ni dakika 15 tu kwa barabara. Tunakaa huko na huko hatuna shida na amani, na nataka ile amani tuko nayo kule ikuwe hapa, ikuwe kila mahali.